Kiongozi wa chama cha Labour cha Uingereza, Keir Starmer, amechukua wadhifa wa waziri mkuu hii leo baada ya chama chake kupata ushindi wa kishindo katika uchaguzi mkuu uliofanyika hapo jana siku ya Alhamis. Ushindi huo unahitimisha enzi za serikali ya chama cha kihafidhina cha Conservative kilichokaa madarakani kwa miaka 14. Starmer amechukua wadhifa huo muda mfupi tu baada ya kukutana na Mfalme Charles wa Tatu katika kasri lake la Buckingham na kuombwa rasmi kuunda serikali mpya. Mwanasiasa huyo amekiongoza chama chake kupata ushindi mkubwa kabisa na wa kihistoria katika uchaguzi wa hapo jana. Anachukua nafasi ya Rishi Sunak baada ya chama chake cha kihafidhina, yaani Conservative, kupata matokeo mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika historia ya zaidi ya karne mbili tangu kuundwa kwa chama hicho. Haya, wakati hayo ya shamra shamra na furaha kwa wanachama wa Labour huko Uingereza, huko Marekani hali bado ni tete, kwa maana rais wa nchi hiyo Joe Biden anaendelea kukabiliwa na wito wa kujitoa kwenye kinyang'anyiro cha urais na kupisha mgombea mwingine wa chama chake kupambana na Donald Trump kwenye uchaguzi wa Novemba mwaka huu. Magavana na wabunge kadhaa wa chama chake wanangoja mahojiano ya Biden na kituo cha utangazaji cha ABC baadaye hapo leo kuamua ikiwa waendelee kumuunga mkono ama la. Shinikizo hili la sasa linatokana na kushindwa vibaya kwa Biden kwenye mdahalo wake na Trump wiki iliyopita. Makamu wake Kamala Harris anaangaliwa na wengi kwamba ndiye atakayewania urais endapo Biden atalazimika kujitoa. Hata hivyo, ikulu ya White House imesema kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 81 hana mpango wa kuchukua hatua hiyo. Hayo ni katika mengi ambayo tunaendelea kukuandalia hapa Kajenjere TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Mimi ni Zainab Mtima.